Mwaka hongera Ibra na watu wake. Hili ni jambo kubwa na mimi kama mwalikwa nimekuwa mtu kushuhudia na kutazama nini kinakwenda kutokea. Kwa hiyo ni muda kufikiri na kutazama na kusikiliza yapi nalo ni nini. So far, alhamdulillah, namshukuru Mungu amepata mzigo wake kwa hapa naenda kutazama.
Wewe ni moja kati ya wasanii ambao wametengeneza bonge moja la hit song na Ibra mwaka huu. Single ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Na naweza kusema ni moja kati ya ngoma ambayo ilianza kuonyesha makucha ya Ibra moja kwa moja. Lakini pia ni ngoma ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa kabla haijatoka na baada ya kutoka. Kwa upande wako ile ngoma unavyoona, kwa sababu tunaona pia mlikuwa mnajibiana maneno nyinyi wawili kwenye mitandao. Unaamini mpaka sasa nani alimfunika mwenzie kati ya wote?
100%. Unajua lazima ukasikilize kwanza muziki ndio uje kujaji. Unaosikiliza muziki vizuri unajua nani kaua. So far muziki ni mzuri na tumefanya vizuri. Sidhani kama kuna mwimbaji ambaye anamfunika mwenzake. Lakini wimbo ni mzuri so far na nashukuru.
Okay. Niliona umepost na kusema kwamba unafurahi sana kuona umekuwa inspiration kwa wasanii wengine kutengeneza nyimbo ambazo zinazungumzia mwaka, kwa sababu tumeona ngoma za huu mwaka huo mwaka zimekuwa nyingi sana. Kwa kweli wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kwanza kutengeneza hit song ambayo inazungumzia swala la mwaka. Kwa upande wako hii imekuwa ikionyesha kwamba kipaji chako au muziki wako unaona unazidi kwenda mbele, au kinamna unaona kama wanakuibia?
Hakuna mtu amesema naibiwa, ila jambo alitaka mtu mmoja anafanya vizuri na idea hiyo hiyo. Na mimi ni kwamba watu wapunguze moto, watakuwa wengi sana. Sasa hata mtu akisuccess Dayo huu mwaka anakuwa anaona 100. Unaona hey, jamani vipi tena?
So far, moja ya trending kubwa sana mitandaoni sasa hivi ni msanii mwenzako Harmonize kusemwa sana na mashabiki baada ya kuonekana kuwa katika mahaba na mwanadada Malaika Cute nadhani. Mashabiki wengi wameonyesha kutokupendezwa na kitendo kile, na yeye amesema kwamba ilikuwa ni project, lakini before alitambulisha kama shemeji yao wana Konde Gang FC na wengi wakampinga. Natamani kujua kama wewe ungevaa viatu vya Harmonize, ungeachana na Malaika Cute kwa sababu mashabiki kusema, au lile zigo ungelikumbatia hivyo hivyo?
Zigo la kwenda, lakini pia Harmonize kama Harmonize ameshatamka kwamba sio mtu wake. Kwa hiyo mimi sidhani kama atakuwa na comment hapo, lakini mwanamke ni mzuri, kajali.
Sawa, speaking of huu mwaka, naomba tuzungumzie mwaka huu kwa upande wako. Ni vitu gani ambavyo maybe wewe ulikuwa umeviplani kwamba itabidi vitokee ndani ya mwaka huu lakini vimeenda tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa umeplani?
Hapana kitu ambacho kimetofauti. Mimi sijawahi kufeli kwa sababu napoona nakaribia kufeli huwa naongeza nguvu zaidi ya mafanikio. Kwa hiyo nahisi kwamba niko sawa na everything is okay.
Na ni plan zipi ambazo zimekusurprise ambazo zimetokea kwa ukubwa zaidi ya vile ambavyo wewe ulitarajia?
Mengi, sikuwahi kufanya show nje ya Tanzania. Nimefanya show nje ya Tanzania, nimefanya Iringa na show zaidi ya 4 kabla mwaka kuisha, nimefanya pia nje. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tumevuka au mimi mwenyewe binafsi vimetokea vitu vya kunishangaza kama nilivyosema.
Sawa, tunauanzaje mwaka kesho sasa? Mwaka huu tulianza na mwaka huu ni wangu, sijui mwaka wa kutoboa, si ndio mwaka wa kuforce kitu kaa hicho. Mwaka kesho tunauanza vipi mwaka huu?
Mimi kwa upande wangu cha kwanza kabisa namwachia Mwenyezi Mungu vizuri. Ngoma ziko nyingi, kolabo za kutosha kama kawaida. Magoma makali. Nimejipanga vizuri na kikubwa na kikubwa namwachia kwanza Mungu.
Okay. New generation mnafanya vizuri sana kwa sasa hivi na mnatisha sana, ukicheck kama wewe, yeye mwenyewe Ibra, Vanilla, magoma makali sana mnaachia. Natamani kujua hivi mnajipangaje labda kuipindua Empire, kwa sababu tunajua kwa sasa hivi ukimzungumzia Diamond unazungumza Harmonize, unazungumzia Ibra, na wewe unaonekana kama
Mwaka hongera Ibra na watu wake. Hili ni jambo kubwa na mimi kama mwalikwa nimekuwa mtu kushuhudia na kutazama nini kinakwenda kutokea. Kwa hiyo ni muda kufikiri na kutazama na kusikiliza yapi nalo ni nini. So far, alhamdulillah, namshukuru Mungu amepata mzigo wake kwa hapa naenda kutazama.
Wewe ni moja kati ya wasanii ambao wametengeneza bonge moja la hit song na Ibra mwaka huu. Single ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana, na naweza kusema ni moja kati ya ngoma ambayo ilianza kuonyesha makucha ya Ibra moja kwa moja. Lakini pia Ilikuwa kabla haijatoka na baada ya kutoka. Kwa upande wako ile ngoma unavyoona, kwa sababu tunaona pia mlikuwa mnajibiana maneno nyinyi wawili kwenye mitandao, unaamini mpaka sasa nani alimfunika mwenzie kati ya wewe mziki?
100%. Unajua lazima ukasikilize kwanza muziki ndio uje kujaji. Wanaosikiliza muziki vizuri unajua nani kaua. So far muziki ni mzuri na tumefanya vizuri. Sidhani kama kuna mwimbaji ambaye amemfunika mwenzake. Lakini wimbo ni mzuri, so far tunaupenda. Na nafikiri ndio
Okay. Niliona umepost na kusema kwamba unafurahi sana kuona umekuwa inspiration kwa wasanii wengine kutengeneza nyimbo ambazo zinazungumzia mwaka, kwa sababu tumeona ngoma za huu mwaka huo mwaka zimekuwa nyingi sana, na kwa kweli wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kwanza kutengeneza hit song ambayo inazungumzia swala la mwaka. Kwa upande wako hii imekuwa ikionyesha kwamba kipaji chako au muziki wako na wewe unazidi kwenda mbele, au kinamna unaona kama wanakuibia?
Hakuna mtu amesema ananibia.